Muulize, ni wangapi wanaoendelea kwa kukuangalia wewe? Ni wangapi wanaofanikiwa kwa kukuangalia wewe? Ni wangapi wanaokuwa na imani ya kuweza kwa kukuangalia wewe? Au wewe ni msukule na unajiita umeokoka? Nje na hapo, kama hakuna wanaokuangalia, wewe ni msukule wa wazungu. Tunaokoka ili tuwe viongozi, sio tuwe wachungaji, sio tuwe wahubiri, tuwe viongozi automatically. Unajua kiongozi sio mtu ambaye mpaka ujipe jina au kagombee. Kiongozi ni mtu ambaye kwa kujua au kwa kutokujua, watu kadha wa kadha utaona wakijifunza kwenye hatua zako, wakijifunza kwenye maneno yako, wakija kujitiisha chini yako na kutaka uwasaidie jinsi ya kuweza kuvuka, kunufaika, kufaidika, kustawi kwa sura na kwa mfano unavyokuwa umestawi wewe. Nikwambie hivi, mbinguni kokote unakotaka kwenda, kama utaenda mbingu ambayo iliandikwa kwenye Biblia hii, basi kipande kikubwa walioabudu vya ukweli, walioabudu ilivyotakiwa, walioenda kanisani sio kama misukule, walienda kutafuta kilichotakiwa kitafutwe. Basi kwa kipande kikubwa walikuwa viongozi wa wengi, na uongozi wao ulikuwa ukikua hata kuwa na sauti katika wilaya, katika mikoa na katika taifa. Na watu ambao hawakujitisha chini yao walikuwa na hasara na hatari kubwa. Sio nyie misukule, nyumbu wa wazungu, munaoabudu wazungu, unaabudu ili uende mbinguni iliko misukule mienzio. Kwa sababu mbingu mnayotaka kwenda wa Afrika ni mbingu iliyokusanya misukule. Misukule liu kabisa, sio misukule matusi. Nisome maandiko kadhaa. Nisome maandiko kadhaa. Tuanzie ile ile Mithali 12:26. Mithali 12 mstari wa 26. Tunaokoka ili tuwe viongozi. Mchakato utakuwa ni kwa sura gani twaweza kuwa viongozi. Nimekwambia sio uongozi wa kwenda kugombea. Ingawa katika zamani zingine mtakazoishi, kipata nguvu na upenyo na uwezekano, kama unamcha Mungu kabisa kabisa, pambana kama sio, ila sio wenyekiti. Kwa hiyo miaka mtakayoenda huku mbele, na niwaambie 2025 naongea hapa na unayeniangalia, unayetu unanichunga, unaangalia naongea nini, unisikie. 2025 sijui mimi huko mbele sikujui na wala sio mimi, ila 2025 ninawaagiza, yani kipande kikubwa mlio kikosi kazi, gombeeni ubunge. Sio ili mshinde, sio ili mshinde, mupate platform ya kuzungumza mambo ambayo ndio ubinadamu. Wakati yani sio sisi kipindi hicho tumekaa tu fweterere, wanapiga porojo za kipumbavu. Inatakiwa na nyie munatoka mnapata platform wakati wanaongea huku, na nyie muna vyombo vile vile vya injili vile vile, munaenda kueleza ubinadamu wa kweli kwamba ni 1, 2, 3, 4, 5. Hata kama hamjashinda, lakini kitajulikana kwamba ni kizazi kilichobeba picha ya mwanadamu alivyotakiwa kuwa.
Wale wanaosema mchungaji kukaa kimya nako ni heri, nasema dunia iliumbwa kwa maneno. Adam alikula tunda, shetani hakumwongelesha kiroho, alimwongelesha kwa maneno. Dunia iliumbwa kwa neno, ikaharibiwa kwa maneno, inaendelea kuharibiwa kwa maneno, inatengenezwa kwa maneno. Na ndio maana kipande kikubwa ulianza kuvuta bangi, ulianza kuvuta sigara, ulianza umalaya, ulisikia maneno. Umejikuta umejizuia, umeshinda umalaya, umeondoka, bangi imeondoka, sigara zimeondoka, pombe imeondoka, umesikia ni maneno. Kwa hiyo upumbavu, lugha ya mwachie Mungu sio lugha ya Biblia, ni lugha ya kishetani. Lisiweko jambo mtakalomwachia Mungu. Mambo yote nendeni mkafanye na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo wewe unayenitolea macho, tolea macho, umepewa kazi yako ni kunichunga, kujua leo nitaongea nini. Naagiza kwa sababu ni afadhali mkishindwa mshindwe kiume. Mkishindwa mshindwe kiume. Tunaokoka ili tuwe viongozi. Nimeagiza vyombo vyote vya injili mtakavyonunua, vyote vyote mtakavyonunua, vyote mtakavyonunua. Hivyo piteni, chagueni kachama kokote, kwa sababu kusajili vyama vimejaa tu ujanja ujanja tu ambao hawezi wakakubali mkasajili chama chenu. Chagueni kachama kokote, vyama viko vya sao, viko karibu 20 na ngapi. Chagua kachama kokote. Ni lengo lenu sio kushinda, lengo lenu ni kupata platform fulani ya kuongea haki na ubinadamu. Mimi kama nitakuwa hai, mi kugombea hapana, ila ikiwezekana mjue mimi nikiwa hai, kikitokea chama ambacho kiko wazi na nina uwezo tu fulani, mimi nagombea urais. Nikiwa hai 2025 nikiwa hai, mimi nagombea urais. Nagombea urais wa nchi hii, nchi hii, hii hapa. Yaani ni ya kuchekesha, utajua wewe. Ni ya kuchekesha, utajua wewe. Utajua wewe. Alafu kwenye lugha za dunia, kwenye lugha za dunia mnasemaga usitangaze ndoto. Kwenye lugha ya Biblia inasema ndoto hii inayokuambia uisimulie sana. Uisimulie sana sana. Biblia haiogopi wanadamu watapanga nini. Kwa ndoto Yusufu aliisimulia hadharani na kwenda kuwa nani. Kitabu gani kile sema ndoto hii uisimulie sana? Hata ndoto hii inayokuonyesha uisimulie sana, mtakituma kwenye mtandao. Mtakituma hicho kitabu, ndoto hii inayokujulisha uisimulie sana. Kwa hiyo mimi kwa namna hiyo mimi sitaki kuwa hai kwa sababu nimepigika vya kueleweka. Na maana ya kuwa hai sioni, na sababu za kuwa hai sioni. Ila nikiwa hai hata kama naburuta miguu, kikitokea chama ambacho hakina rais, hakina rais, wajipange. Yaani mimi nataka wajipange. Kikitokea chama ambacho hakina rais, nitatembea nchi nzima, wilaya zote zote, wilaya zote, na lori limejaa vyombo wilaya zote. Na nia sio kushinda, ni hata wahusika wawe wanajua yuko kiumbe anaamini kwenye haki tu na ubinadamu tu Na ucha Mungu tu. Haamini kwenye sheria za wazungu na uonevu wa wazungu. Bwana asifiwe. Hilo ujue, hilo ujue. Yaani ujue. Na anaagiza, narudia kwa hamu nyingine tena. Mimi wakininyima mkagombea ubunge, huku yuko Jose, huku yuko nani, huku yuko, kwa sababu ubunge mimi sio type yangu. Mimi siwezi kugombea ubunge. Ubunge sio type yangu. Na wewe mtandaoni hivi hivi, na utakayeangalia angalia hivi hivi, mwenye kucheka cheka hivyo hivyo. Lakini wenzio wanajiharishia, wanaangalia huyu kweli ni tabu. Mimi ubunge sio type yangu, siwezi kugombea. Kwa akininyima kupata sehemu ya kugombea urais, mtakakokuwa mmejiunganisha Makete, Mwanjelwa, wapi Mbeya, Rungwe, Mbalizi, Songwe, Sumbawanga, wapi Mtwara, Singida, Songea, kokote mtakakokuweko. Mi kazi yangu ni kuja na gari tu. Kuja na gari tu kukunadi. Na 2025 najua tutakuwa tuna makanisa, ingawa hawataki, huenda watanitia jera, lakini iwe jera, makanisa yataendelea kuongezeka. Kwa sababu Biblia inasema kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi na kuenea. Kwa hiyo ninachojua tutakuwa tumeenea kila mahala. Kila mahala. Bwana asifiwe. Tutakuwa tumeenea kila mahala. Kwa sababu lazima tusimwachie Mungu, tutafute njia. Tutafute njia ya kujitoa mikononi mwa watekaji. Viongozi wetu wengi hawa hawako tayari kufa kwa ajili ya raia. Lazima mcha Mungu unayefanya ibada, wewe ndo ukiingia utasema haki ya Mungu ndio haki inayotawala, sio haki ya wazungu wanaoita haki ya binadamu. Hiki hapana. Uovu utauita uovu, dhambi utaita dhambi, kosa utaliita kosa, na uogopi kuuawa kwa sababu unakuwa ni nyani mzee uliyekwepa mishale mingi. Yesu asifiwe. Uogopi kufa kwa sababu umeshakufa mara nyingi, na mpaka uwezekano wa kwamba ungeweza kuwa hai haupo. Unajikuta uko hai, unafika mahala unaambia wazungu, tusisaidiane chochote, tusikopeane chochote, tusiazimane chochote, tusitembeleane vyovyote, kila mtu akomae kwake. Mzee anasema watakufa rufu, watakufa kideri, watakufa kama kuku wa kideri. Kwa sababu nini? Maidi ya mwanadamu ni chakula. Sisi mazingira ya chakula yapo, tukiamua tulime tu, hata kama hatuendi kokote. Tukae mashambani humo humo, hatusafiri kokote, tunakula maharage yetu, mboga mboga zetu, mahindi yetu, miogo yetu. Tutasafiri kwa punda wetu, tutasafiri kwa farasi wetu. Alafu na akili ya kutumia kuvumbua vitu tunayo. Wavumbuzi Tanzania wapo ambao hatuwezi kutumia vitu vya nje. Wapo, ila ukivumbua tu umeme wa wako ameshafika 10%. Hela ya taka, kodi ya jiji, kodi ya TRA, sijui nini, havina ubora, havitakiwi, ondoka. Kwa sababu waliona uwezo wa kuzalisha umeme kwenye mito yetu hii. Wengi, wengi, wengi. Yuko mzee Njombe hapa aliitwa na Magufuli, kapotea kimya kimya. Mwingine yuko Songea. Maji sio yanatiririka hivi, yanatembea hivi. Umeme unazalishwa, unalisha kijiji. Huyo mzee anakuambia anaweza. Kaangalie maporomoko ya mto Kiwira kule. Kaangalie maporomoko ya mto Kiwira kule, ameshajiweka peke yake. Ukijaribu tu kufanya ameshafika. Hakuna usalama, ni afadhali tuweke mipaka. Asiwepo akiingia kwa mwenzie, tukifa tufe sisi wakati tunataka uvumbuzi. Kwa sababu hata wao vitu vyao vimekuwa stable. Ndege ziliua watu wengi, ndio maana ndege inaruka juu. Afrika, msiogope kufa mnapotaka kujitoa kwenye uteka wa mateka. Usiogope kufa, kwa sababu hii ndege unayoiona leo inaitwa ni usafiri namba 1 kwa usalama. Ndio usafiri namba 1 ulioua watu wengi ulipokuwa unajaribiwa. Tusijidai sisi watu wetu watapata madhara. Mmetengeneza umeme, watu wetu watapata madhara. Mmetengeneza helikopta, watu aliyetengeneza si kamaliza, yuko tayari kufa, aelekeze watoto wake na majirani zake, nilifanya 1 2 3 4 5, kama mimi nikipaa ikienda kushuka nikapotelea hapo hapo, mtaendelezaga. Wako vijana Tunduma hapo na kwingine wamejaribu kuunda helikopta kidogo tu wameshafika usalama, hapana, hakitakuwa vizuri, ererere ererere, mtu anaacha. Lakini helikopta inatengenezwa kwa injini ya pikipiki, inapaa. Sisi kazi kutishwa tu, kutishwa tu. Kwani wao walivumbua hizi ndege, meli hizi wazivumbua hivi hivi tu hivi hivi? Hamna. Hamna. Katika usafiri ulioua watu wengi wakati tunajaribiwa ni ndege. Ndege imeua watu, imeua watu. Tangi inatembea chini, ikaenda kashinda wakata kona, ikajibamiza, ikaungua, wakafa, ikaruka, ilipotua, iliporuka ikaendelea mbele, ikaanguka, ikaua, ikaruka, ikaanguka, ikaua, ikaruka, wakati inatua ikapasuka, ikaua, ikaua, ikaua. Iliua ndege, iliua. Wao matumaini yao ilikuwa imeruka, inaweza kutua. Imeruka. Sio hizi za sasa hivi zinajaribiwa bila mtu. Ile ya kwanza ilijaribiwa na watu. Dereva lazima awepo. Iliua. Sisi ndio hatutaki kufa. Mi umeme haieleweki. Maji yanatiririka mwaka mzima. Mara imekauka Mtera, mara imefanyaje? Tuje tuweke mipaka. Vya kwetu walivyo navyo huko wachukuage, tulivyo navyo humu vya kwetu. Yaani hao waliokuwa na chuma humo wanaenda kuwekeza Uswisi, zibaki huko huko. Zilizokuwa Marekani utachagua kama we umewekeza Marekani ukaishiki kule kule, au sivyo uende Marekani kachukue urudi. Ukirudi umerudi, ukienda umeenda. Haleluya. Sikia, tunaokoka ili tuwe viongozi. Nia sio kugombea. Yaani wala sihamashishi kugombea kwamba ndo njia ya kuwa kiongozi. Ila kugombea ni propaganda ya kiroho. Kugombea, yani mtakapotaka kugombea kwenye kanisa hili siruhusu mtu akugombea mwenyekiti wa kijiji. Serikali za mitaa siruhusu. Udiwani naruhusu kama pana mbunge aliyegombea hilo jimbo. Ndo aje awe na madiwani wake. Tena wakosee wafike 2025 waweke mgombea binafsi. Wakosee wafike 2025 wao wameweka mgombea binafsi. Mimi niko hai hata kama na ngwafura na tambaa, hata kama niko kwenye wheelchair, kwa sababu haya ninayoongea kufika tu na miguu yangu yote ninayoyapiga piga virungu ni majaliwa ya Mungu. Kikubwa niwe uraiani.
Waruhusu mgombea binafsi. Wakosee. Waruhusu hiyo katiba mpya hiyo. Ndugu, karibu kila uliyeko kikosi kazi unayejielewa lazima uwe mbunge au diwani. Hapo tutakutana kwenye ibada tu usiku, wakifungulia kampeni ile miezi miwili, ibada Jumapili tu mpaka Jumapili, siku zote hizo usiku tu ndo tunaonana kwenye ibada, kila mtu kwenye jimbo lako na majoo tena huko peke yako, hauko peke yako, muko kundi, kanisa zima. Yesu asifiwe. Najua ndo mnavurugika. Kanisa gani? Unahubiri, unaacha kuhubiri neno la Mungu, unahubiri siasa, unahubiri wanaharakati. Kanisa lipi kwenye Biblia alikuwa wanaharakati? Kanisa lipi kwenye Biblia lilikuwa aliweki ni ufalme, ni utawala fulani kutoka mbinguni? Kanisa lipi? Kanisa lolote lililotokea nyakati za Biblia lilikuwa likitaka kuweka utamaduni mpya, desturi mpya, ufalme mpya. Kwa hiyo tuache hivi tunavyoomba kibali cha kuabudu. Kibali cha kuabudu tunaomba nyie mpaka ukitupa unazini, tukiongea sana uzinzi unasema sikusajili. Unakunywa pombe, tukiongea sana pombe sikusajili. Sikusajili. Hivi tunavyoabudu utafikiri panya tumevamia nyumba za watu. Tunavyoabudu kiwiziwizi, hujui kesho kuna kuchaje. Kwenda kuhubiri mpaka tuombe kibali kwa OCD, hayupo naye OCD, msaidizi wake hayupo, kesho hayupo, kesho kutwa hayupo, kesho kutwa hayupo, mpaka unazira. Kibali cha kuhubiri tunakitafuta kwa changamoto kubwa. Hapo umesajiliwa, ambao hatujasajiliwa ndio kabisa waishafuta, waishafunga. Wakitukuta popote tunahubiri mitaani, hata tukisema watu acheni uovu, virungu. Tukae tuwasubiri hao wawe viongozi kwa akajisikia na kusajilia. Kanywa bombe akijisikia na kusa. Hao ndio tuwasubiri, tukae. Mungu wewe wajua. Hapana, nitakusomea maandiko leo na kesho utafahamu. Kipande kikubwa cha waliokuwa wameokoka walipenya wenyewe, wakakalia nafasi wenyewe, wakaamua mambo wenyewe, wakahubiri wenyewe, wakaabudu wenyewe, mpaka waliposhindwa wenyewe. Nitakusomea maandiko utafahamu. Utafahamu. Utayaona maandiko kwamba walio hawakuendelea tu, hawakuendelea kila siku napera na ramba mbelile mbelile. Naomba ni wewe tu unayeweza kufanya sisi tukaabudu. Ni wewe tu unaweza ukafanya sisi tukaabudu. Yaani kwa akili zetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. We mkuu wa wilaya, we mkuu wa mkoa, nimekuisha mimi. Nakumbuka siku ile mkuu wa wilaya katoa agizo, nikiwakuta pale tawanyikeni, asipatikane mtu. We ndugu, huyo CCID anamjua Makaveli, alikuwa jambazi, ameokoka Makaveli, jambazi mvunja milango Mbeya.
Ameokoka Makaveli OCCID, anamjua huyu Rwambano, ndio maana amesema tuje kwako kwa sababu OCCID anajua wahalifu wengi tumewasaidia pale kanisani. Msitaki hata kuwasikiliza, yani asionekane mtu pale kanisani. We ndugu, tulikuwa tumeenda wote hapo, tulikuwa tunatamani hata kuparamia akina mama wanapojisaidia. Tungefungwa kwa ubakaji sisi mpendwa, tungefungwa kwa ubakaji wewe. Kanisa na ibada hizo. Akina mama wa vilabuni wakati anajisaidia, tulikuwa tunatamani kuwaparamia. Mimi hapa sio mwingine. Mimi hapa tulikuwa tunatamani kwa mimi na sio wa kiroho, naongea mimi hapa sio mfano. Mimi hapa akina mama wa kilabuni wakati anajisaidia vilabuni wako peupe tu hapo, tulikuwa tunasema unatamani murukie. Tulikuwa kwenye kesi ya ubakaji anytime. Anytime. Kuabudu huku ndiko kuliko tufanya tukawa hivi tulivyo. Tuache tu tunaabudu. Nimeshasema hakuna cha kuabudu, nendeni ondoa, asipatikane mtu pale.